Naam, ni mazungumzo pevu na mchora katuni ama vibonzo kwenye shirika la habari ambalo linajulikana kama African Uncensored. Atatuambia shughuli nzima huwa inakuaje na zile mishi ambazo ama mikakati ambazo huwa anaweka kuhakikisha kuwa amepata vibonzo ambavyo vinahitajika katika jalada ama uandishi wa habari. Inakuaje mjomba?
Mzuri sana. Aha.
Ningependa kujua kwa heshima yako, kabla tuanze shughuli nzima, unaitwa nani na unatoka wapi?
Mi naitwa Luis Alosa na mi ni mkaaji wa Nairobi na kazi yangu ni uchoraji.
Mjomba, ningependa kujua hii shughuli ya uchoraji ilianzaje na imekuwaje?
Uchoraji nimeanza kutoka kitambo, toka nikiwa utotoni, lakini sasa wakati nilikuwa nikasomea IT, lakini sasa IT nikapata kazi nikaona hainitoshelezi venye nataka kutoshelezekana na kipaji changu. So nikaamua since nikiwa bado nafanya kazi nilikuwa nachora kama side hustle. Nikafika mahali nikaona pengine naweza tengeneza pesa. Actually watu waliniconvince, waliangalia kazi yangu wakasema, wewe unaweza fanya poa sana as a full time artist. So nikaamua kuacha kazi, nikasema acha niingie full time, na hiyo ilikuwa 2016 hadi sasa niko full time nachora.
Ningependa kujua nini sana sana ilikuchochea kuanza kufanya uchoraji na shughuli kama hiyo?
Ni kupenda tu kuchora na pia ni ile kujichallenge yani, unajua ile uchoraji, unajua haukui perfect kila wakati, lazima upractice practice. Sasa hiyo ndo kitu kimoja ndo ilinimotivate nipende kuchora juu inanipatia motisha yani ya kuendelea, ya kujiimprove. Yeah.
Na unipe taswira mzima kuhusu hii mishe ya kuchora. Tuseme ile hali ya kuanza kuchora, unaweza kuwa unachora wanyama, sura ya binadamu ama mtu kwa ujumla, ama ni vipi mjomba?
Kuchora naweza chora vitu kadhaa, lakini kwa sahii nimefocus sana kwa kuchora cartoon za watu, naitwa caricature. So nimeona hiyo ni more entertaining, na nikichora watu wanafurahia, na mi furaha yangu ni kuona nimechora mtu na amependa na amefurahi na kumpatia kile kicheko tu, ndio kitu inanifanya nizidi kuendelea kuchora. Yeah.
Kuna wakati fulani umeshawahi pabaya pale ambapo umemchora mtu vibaya akakwazwa, amejihisi ya kuwa amekwazwa, halafu baadaye akakutafuta akakwambia, bana, umenizingua kuhusiana na ule mchoro.
Iko kuna, lakini si sana, like incidents kama hizo ni kidogo sana, lakini matukio mengi nikienda kuchora huwa watu wanafurahia. Manake kwa michoro yangu mi lengo langu si kumfanya mtu akae vibaya, ni ile tu kumfanya afurahi, yani ni kama comedy, lakini si ile kumkejeli. Yeah. So ndo maana unapata sio watu wengi wenye wanachukia, lakini bado kuna baadhi, lakini si wengi, wachache tu.
Na wakati huu unafanya hiyo shughuli mzima ya mchoro, nini sana sana huwa inakuja kwa akili yako?
Nikianza kuchora mtu lazima huwa namwangalia kwanza, najua naangalia umbo, yani shape, naangalia head shape na naangalia venye tuseme kama macho, pua, mdomo venye zimepangana kwa uso wake. So hiyo inanipatia yani ile guidance ya venye naweza mchora kama cartoon. Nilichagua cartoon juu si watu wengi wanaifanya, na pia kuchora mtu kama cartoon si rahisi. So mi napenda challenges, ndio maana nikasema acha nichore kama cartoon, ni feel nafanya kitu chenye kinanisukuma, yani ni kuwe bora zaidi kwa kuchora.
Ningependa kujua katika zile harakati za kuchora katuni ama hivi vibonzo, ni changamoto zipi ambazo wewe umeshawapitia kama mchoraji?
Changamoto ni kwanza hapa nchini bado watu hawajaelewa caricature ni nini ama cartoon, kufanya cartoon ya mtu. Manake kuna watu wengine wanaona ni kama mi sijui kuchora mtu, lakini mi nawaambia hapana, hii ni style yangu. So bado kuna watu hawajaelewa kuwa ni style. Wao wanaona tu huyu mtu hajui kuchora watu vizuri ndio maana ameamua kuchora watu kama cartoon. Lakini tena kuna changamoto nyingine ni Kutengeneza income, yani kutengeneza pesa zenye zitakusukuma. So lazima ujitume, juu watu wengi bado hawaja appreciate, so kupata kazi nyingi za zenye watu wanakupatia uchore ni ngumu, lakini bado angalau bado Wakenya wanajaribu kujua jua kidogo kidogo, na najua hapo mbeleni tunaweza pata watu wengi wenye wata embrace na tutaweza pata tengeneza pesa kwa urahisi. Kwa sasa lazima ujitume zaidi ndio uweze kutengeneza ile pesa yenye inaweza kusaidia, lakini natumai hapo mbeleni itakuwa rahisi kiasi. Yeah.
Naweza kumbuka zile enzi zetu utotoni. Wakati fulani ulikuwa unapewa daftari ama unajichukulia daftari unaanza kuchora chora, lakini mzazi anajaribu kukusukuma na kuambia ile hali ya kuchora ni kazi ya uhuni. Sijui wewe unachukuliaje swala kama hilo?
Naelewa actually watu wengi wamedharau usanii kwa ujumla actually na pia uchoraji. Chenye naweza ambia watu ni hii ni kazi kama nyingine, career that is. Kwa hivyo na pia watu wakiichukulia kama kazi itapunguza unemployment. Kitu ina cause unemployment ni watu wanang'ang'ania zile nafasi kidogo za hizi, nitasemaje, hizi kazi za kawaida hizi za uandishi, za udaktari, vitu kama hivyo. Lakini sasa hizi kazi ni kidogo. Lakini sasa tukifika mahali ambapo tutachukua usanii kama ni career, inaweza punguza ile unemployment. Na natumai serikali pia ita invest zaidi wasanii, ndio at least ionekane kuwa pia usanii. Unajua pia serikali ikionyesha usanii, like wakiinvest more in usanii, wananchi wengine wataona enyewe si lazima nitegemee kutafuta kazi za kawaida, kumbe naweza kuwa msanii na pia nitengeneze pesa. Na pia usanii ni njia moja ya kucreate self employment. Hauhitaji kutafuta mtu akuajiri, unaweza jiajiri mwenyewe, unaweza tafuta mbinu ya kutengeneza pesa wewe mwenyewe bila kuajiriwa na mtu. Na hiyo pia inasaidia pia kupunguza pia unemployment. Na pia unaweza create employment pia kwa hiyo usanii. Kama tuseme kama umeanza kutengeneza pesa zaidi, unapo utaandika ma PA, manini, accountant, kukumanage ama manager. Yani ni bora tu usanii uchukuliwe kama kazi, ajira ama kazi kama zingine zile. Yeah.
Kwa hiyo sanaa ya uchoraji inalipa.
Yeah, inalipa kabisa. Juu kuna marafiki zangu wenye nafanya nao, tumejiendeleza kabisa. Kuna wenye wako mbele yangu na kuna wenye wananifuata. So kuna wale naangalia mbele yangu wenye tayari hao wamejikita kabisa. So wamefanya mambo mengi sana na tasemaje ile pesa wametengeneza kwa usanii. So mimi naangalia, nawaangalia na nawafuata, na kuna wenye pia wananifuata, wanaangalia chenye mimi nafanya ndio pia wapate encouragement. Yeah.
Mara nyingi tukimalizia malizia zile harakati za kukunja jamvi, huwa wanasema kuwa maisha ni chuo kikuu na mtu anapaswa kujiendeleza. Ningependa kujua ujumbe wako kwa mzazi yule ambaye anamuona mtoto kama anajaribu kuchorachora na anakwazwa na ile hali ya mtoto kuchora, anamwambia awe focus kwa hisabati ama masomo mengine. Inakuwaje mjomba? Sasa nataka tu nipe huo ujumbe wako ama meseji ambayo unaweza kuwa nayo kwa mzazi kama huyo.
Nataka wazazi waelewe kuwa watoto wamepewa kipawa njia tofauti tofauti. Kuna wengine wana kipawa cha kusoma, kuna wengine hawana hicho kipawa cha kusoma, lakini wana kipawa cha ubunifu, yani usanii na vitu kadhaa za talanta. So ningependa kuambia waekeze kwa hao watoto ili wapate ile confidence. Unajua watoto huwa hawana confidence juu wanaambiwa wewe hujui kusoma, lakini wapatie confidence ndio hata wakiwa wakubwa, hata wakikosa kufanikiwa upande wa masomo, bado wanaweza jifanikisha kwa njia ya usanii na bado wanaweza kuwa successful kama watu wengine wenye hawafanyi usanii. Yeah.
Naam, nimepiga longalonga za hapa na pale na mpambanaji huyu ambaye pia ni mchora vibonzo katika shirika la habari ambalo linajulikana kama African Uncensored ndani ya gatuzi la Nairobi. Amenielezea moja mbili tatu kuhusiana na sanaa Ya uchoraji na zile mikakati ambazo mtu anaweza weka kupata matokeo chanya katika uchoraji. Niite Fazulu wa Habari 254. Wakati fulani washikaji wengine huwa wananiita sauti ya mjomba. Marhaba Habib, na wapenda zaidi.